Mtazamaji wa EATV, hizi zinaitwa Ngenga za Wananchi, na leo niko hapa Mbezi Beach mkoani Dar es Salaam. Niko na ndugu zangu hawa, kijio kinaitwa Umabaki hapa, sawa sawa, na kuna majina mengi ya Umabaki hapa Tangibovu, wakijiita Umabaki sijui 16 na nini na nini. Kuna viongozi wa kutosha hapa. Swala kubwa ambalo tunakwenda kulipigia ngenga ni maisha ya kiuchumi kwa wananchi baada ya mafuta ambayo yanaendesha kila kitu kupanda bei. Yamepanda bei hapa nchini na tunasikia huko duniani nako yamepanda bei. Je, haya maisha tutaamudu vipi? Tufanye fanye nini? Je, serikali isipofanya hata kidogo tukupunguza hata kiduchu tu tutamudu hayo maisha? Hicho ndicho ambacho tunakwenda kujadili. Mimi ni Samson Charles na kuhakikishia kwamba haya ni maoni ya wananchi ambayo yatatoka hapa, sio msimamo wa hiki kipindi. Ni maoni ya wananchi ambao wako hapa wakiongozwa na serikali yao na wao huwa wanasikilizwa, si ndio bwana? Karibu sana. Asilimia kubwa wananchi hapa wanajihusisha na usafirishaji wa ile pikipiki ya magurudumu matatu maarufu kama bajaji. Karibu sana mtu mzima, tuanze naye kuongea.
Kwa jina naitwa Salumu Hassani Rashidi, mkazi wa Mbezi Beach, dereva bajaji. Kiukweli jambo hili sio siri kwa sisi wa Tanzania, haina budi tumelipokea, ila kikubwa maombi yetu kwa sie dereva bajaji, hata wenzetu ndugu zetu upande wa pili daladala, ili jambo lishatokea kiserikali na sio Tanzania tu, kila sehemu hili jambo lipo. Kwao ni kilio cha nchi mzima. Kwa hiyo haina budi sisi kama sisi wasafirishaji, dereva bajaji, ambao tunawaomba ndugu zetu wa abiria wenzetu tukubaliane na hii hali, haina budi. Make kama hivyo unaambiwa mafuta lita tuseme kasoro shilingi 80 iwe 4,000, unaona.
4,000
Kwa hiyo sisi hapa ukipiga mahesabu, kwa hiyo lazima kidogo nauli zetu na sie kidogo
zitashuti kidogo.
zitapanda. Kwa kama Goba tulikuwa tunaenda kwa buku, sasa hivi sio siri, Goba tunaenda kwa 1500, Mbezi tunaenda kwa 2500.
Vipi?
Kwa tunaomba sana abiria wetu, kwa hilo inabidi walipokee, walielewe tu, ndio ishatokea, haina budi.
Waelewe. Rashid, na vipi maisha mengine, chakula, malazi, unatarajia utamudu?
Tukienda upande huo sio siri, mafuta ndo kila kitu, unaelewa? Yaani janga la mafuta likishatokea, na imani hata ukienda kwa mangi kitu ambacho kilichokuwa kinauzwa 1000 sasa hivi lazima utakuta labda 1200, 1500. Kwa hiyo sio siri, maisha hata ya mtaani kila mtu analia kilio hiki hapa. Kwa navyo vitu vimepanda, sio siri. Na huu ni wimbo ambao muda mrefu si tunajirudia tu kuongea, tunarudia tu kuongea. Unaelewa mheshimiwa? Hivi vitu ambavyo si tunavirudia kuongea kwamba vitu vilishatokea na bado vitazidi kutokea, ila ni kikubwa tu serikali yetu ikae tuangalie kwamba tunaishi vipi sisi huko mtaani.
Okay. Au sio?
Unaelewa? Ya.
Kwa bila serikali hatutoboi.
Serikali ndo kila kitu, huwezi kupingana na serikali. Wewe ukitaka ujue serikali haijalala, iba kuku huko mtaani, utajionea kama serikali haijalala. Kwa hiyo jambo hili ambalo lilotokea, serikali yenyewe inajua ni nini ambacho kimetokea kwenye taifa letu hapa Tanzania.
Okay. Chidi, nashukuru sana Chidi.
Asante.
Karibu mtu mzima.
Shukrani kiongozi bwana. Kwa majina naitwa Muksini Hamisi Macha. Ni mkazi wa Mbezi Beach na dereva bajaji kibao cha shule hapa Mabaki. Bwana, kwa kweli bwana, hali hii bwana haizoeleki kiongozi. Hali hii ni ngumu, tena ni ngumu kwa sisi tunaopitia. Sisi kama sisi madereva tunapitia hali ngumu sana. Na kweli hali ngumu tunapitia wote sana, lakini sisi ndo tunapitia hali ngumu sana. Kwa kutokana unaenda sehemu ndefu, mafuta yanatumika mengi, afu hela yenyewe unapata kidogo, unakutana na abiria wengine visilani kama sisi. Unakuta anapanda tu kwenye bajaji anavyojijumulia yeye mbele, anakupa hela ambayo ile ile alikuwa anatoaga zamani, ukimwambia anakwambia mimi sijui, sielewi. Yaani ni watu wanajisaulisha tu. Kifupi imesababisha vita kubwa sana mpaka sisi wenyewe tunagombana sana abiria, tunagombana wenyewe kwa wenyewe kwenye kupakia kijiweni.
Kwa maisha yashaanza kuwa magumu tayari.
Hamna, yani kwa kipindi mfupi kidogo maisha yamekuwa magumu. Yaani kwa kipindi kichi kifupi maisha yamekuwa magumu sababu abiria hawapandi. Abiria anapiga hatua zake mbili tatu mbele, anaenda kudakia kwa mbele. Hapa kijiweni hapa wanapita kwa sababu nauli wakisikia tangazo nauli imepanda nini, wanakuwa hali ni ngumu, na akiangalia salio lake mfukoni, salio aliruhusu, anaona bora anze mbele kwa mbele, akadandia hata bajaji kwa bei rahisi mbele. Yaani sio hapa tunakuwa tupakii sasa na kwa ugomvi sasa, kila siku kugombana, kumizana, mara hivi vile, mibajaji inajazana, kila mtu anakuwa na hii foleni yangu, hii foleni yangu, mpaka tunachanganyana. Kiufupi hali haizoeleki. Naomba serikali sana ifanye wepesi bwana, Kwa swala kama hili hapa, tushushie hata tozo hizo kidogo bana. Bei zao za mafuta watushushie hata kidogo. Na sisi tunaomba dua, tunaomba Mwenyezi Mungu huko wenye ambao tunawategemea sisi huko nchi jirani, huko nchi za wenzetu, ama tunategemea msaada wao, mafuta yapite huko kwa njia rahisi. Wamalize vita zao huko. Kwa usalama, imadi si maisha yaendelee vile vile, maana tunahangaika.
Unajua Muksini, kuna watu walishaanza kuona nyinyi kama mmeanza kufaidi hivi, kwa sababu unajua kitu kama bajaji akili sana mafuta, kumuongezea mtu faida bado inakuja kwenu.
Ndio. Ni kweli.
Ni kweli?
Faida ni ile ile.
Eh?
Yaani faida ni ile ile, asikwambie mtu.
Kwa sababu imeongezeka shilingi 1000 kwa bajaji yako ya cc 200, si ndio?
Ndio.
Wengine hapa mnatumia gesi.
Ndio.
Mmeingia kwenye mkumbo watu wanaotumia mafuta, mmepandisha bei, na wakati gesi ndio bei rahisi zaidi.
Sasa gesi. Vipo vyombo vya gesi, vipo na vyombo vya mafuta. Ukisema tutumie vyote vyombo vya gesi, vya mafuta atatumia nani kiongozi? Wote tutatumia vya gesi, vya mafuta atatumia nani? Hii mifumo imewekwa na sisi ndo tunaitumia, tumeipokea tunaitumia. Si ndio kiongozi?
Okay.
Kwa sisi kama kwenye mifumo tunaitumia, kwa tunaomba tu rahisi kwetu sisi.
Aha. Ahueni.
Ahueni. Maana imekuwa shida sana huku mitaani.
Mambo yaende.
Yaani kiufupi ni sio mpaka kwenye huku tu. Maana nimeenda kula tu jana tu hapa. Sehemu nilikuwa nakula 1000, 2000, nimeambiwa 2500, 3000. Chakula ni kile kile. Yaani mtu mafuta amepanda kuchapati buku.
Chapati buku.
Petroli shida huku, kwa hiyo umekuja kwenye petroli shida imekuja hadi kwenye mafuta. Ya kawaida kila kitu kinapanda bei.
Kwa hapo Muksini unaona suluhu ni serikali tu.
Suluhu ni serikali bwana, tupunguzie, yani wafanye jitihada wao wepesi. Tunaomba sana wafanye wepesi, wafanye jitihada, Mwenyezi Mungu atie nguvu, atie wepesi, waturahisishie bwana mafuta, asushe bei zao za mafuta. Hicho ndo cha msingi kabisa. Wananchi wanalia mitaani humo.
Asante sana Muksini, asante sana. Mpe kamanda hapo.
Kwa jina naitwa Lame Kingalia, ni dereva bajaji kibao cha shule. Tupo na hizi changamoto ambazo zinazoendelea sasa hivi kwenye nchi yetu kama mafuta. Tunajaribu kupambana nazo, ila kwa uwezo wetu si hatuwezi. Tukunaomba serikali kidogo iingilie, tupunguzie kiasi kidogo cha mafuta tuweze kwenda na usawa wa abiria yetu. Changamoto zilizokuwepo kwa sasa hivi, bei zimepanda juu za mafuta, na sisi madereva bajaji tumeamua kupandisha bei kidogo za mafuta. Tumejaribu kufanya ndani ya siku mbili hivi, tumeona haitulipi, kwa sababu kesho yenyewe pia nataka tuongeze kidogo nauli iongezeke. Abiria wanakuwa wachache, yani changamoto abiria wanakuwa wachache. Mitaani kwenyewe inakuwa ni ngumu kutoka sehemu hii kuelekea sehemu nyingine. Changamoto, bei zimekuwa zipo juu za bajaji.
Lakini Lameki, mbona daladala wako pale pale kwa Dar es Salaam?
Kwa Dar es Salaam.
Daladala wako pale pale shilingi 500, 600. Nyinyi mbona mnapandisha?
Daladala yenyewe nahisi wiki inaweza ikawa wiki ya mwisho, kwa sababu wameanza kulalamika pia. Si wenyewe tunapanda daladala.
Okay. Okay.
Wameanza kulalamika. Hii changamoto la nchi nzima, kwa sababu tuna wazazi wenye vipato vya hali ya chini wanatoka mitaani, kutoka mitaani kuikuta barabara ya lami inahitaji fedha, bodaboda akapandisha bei, bajaji kapandisha bei. Kwa kidogo hata hali ya mafuta kidogo ikishuka, na watu ambao wanatoka mitaani wanaweza kufanya movement za maisha zikaendelea kama kawaida. Sasa hivi tunaona hali nzuri kutokana na watoto wamefunga shule, kuna likizo, watu wengi wapo nyumbani. Ila movement zikianza za kiserikali, watu wakitoka mitaani, tutaona ugumu wake upo wapi, kwa sababu sisi wenyewe tunaelewa ugumu utakuwa wapi. Changamoto kweli zipo, serikali inabidi tufikirie wananchi wao hali ya chini tuweze kuendesha maisha yetu kupitia vyombo vya moto. Watupunguzie kiasi cha mafuta tuweze kuendesha maisha halisi ya Kitanzania.
Lameki, maisha mengine vipi mitaani, chakula, kuna kununua nguo nini?
Chakula bado havijapanda, ila wenye maduka washaanza kulalamika. Kwa hiyo ikienda hii hali ndani ya mwezi patakuwa kuna tatizo. Hatuombei iwe tatizo, ila ikienda hii hali ndani ya mwezi kwa sababu kuna tatizo. Sisi wenyewe madereva, ila tuna familia, tunakaa nyumbani, tunawasikia kina mangi wanavyoanza kulalamika. Kwa hiyo maana ikiendelea hivyo ndani ya mwezi maisha kwetu yanaweza yakabadilika. Tuko naomba hivyo tu serikali tupunguzie kidogo kiwango cha mafuta, maisha mengine yaendelee.
Na Lameki, lakini watu wengi hapa wanazungumza serikali ifanye jambo. Unadhani serikali ina namna ya kufanya? Kwa sababu na yenyewe serikali inakwambia bwana, vita viko duniani huko vinatuathiri, na serikali na yenyewe inanunua mafuta bei ghali. Umeelewa? Wewe unadhani kuna namna ya kufanya au ni hiyo vita ishe?
Serikali ni Jukumu lao kufanya hivi kwa sababu wao ni serikali afu ina mkono mrefu. Kwa hiyo na alternative inaweza ikapata njia, inaweza ikapata namna yoyote inaweza kufanya, kwa sababu kuna viingiza fedha vingi ambavyo kinaweza kikatokea kiingiza fedha moja kikaenda kwenye mafuta kikakava hali ya mzani na wananchi, kwa sababu kikubwa ni fedha. Tungeweza kununua lita kwa shilingi 4,000 tungeendesha maisha yao, na abiria akiweza kukubali Goba kwa shilingi 3,000, Mbezi kwa shilingi 4,000 au 5,000, inawezekana kabisa. Ila sasa tunachoogopa kupandisha bei zaidi ya hivyo, raia wa kawaida, mwananchi anakosa fedha ya kuingiza, ya kulipa bajaji, ya kulipa pikipiki kuelekea huko. Daladala unakuta zimejaa, watu wanagombania daladala, ila usafiri kwa daladala tu Dar es Salaam huwezi kutosha. Ndio maana tukaingizwa vyombo vya moto kama bajaji na pikipiki.
Asante sana Lamek. Karibu sana mnyama. Asante sana. Mpe mnyama hapa tuongee naye.
Naitwa Bakari Selemani. Sina la kuongea mengi sana, mimi nachangia tu hoja kama serikali uangalie tu idadi ya mafuta, sababu hali imekuwa adimu sana. Hali imekuwa ngumu. Kwa sababu tunaona sio hata sio wazazi wetu babani wanapata shida. Sababu sehemu ilikuwa unampakia kwa 500, abiria anataka kumwambia 1000, abiria anakataa. Ukimleta hadi huku mnaanza kukushana kupigana ngumi, inakuwa sio vizuri hivi. Alafu angalia ni mzazi amekuzidi, lakini abiria ukiongea naye sana inakuwa sina la kuongea sana, mimi ndio hivyo hoja yangu tu.
Na vipi kule matarajio yako kule ulikopanga chumba, maji unaochota mtaani, labda vyakula mtaani kule na maisha mengine unatarajia nini?
Maisha mengine kama sasa hivi chakula sasa hivi kama mtaani chakula sasa hivi walikuwa wanauza 2000, sasa hivi wanauza 2500. Mafuta kula robo wanauza mafuta kula robo wanauza sasa hivi wanauza 1400. Robo ile chupa ya energy ile wanauza 1400. Ni maisha kidogo yamekuwa changamoto.
Na tukizungumzia kipato chako kama mtu unaifanya kazi. Kuna vijana hawana kazi, kipato cha unayefanya kazi kama unakiona kinamudu, kama unaweza ukakitaja, unaona kinaweza kikamudu aina maisha ambayo tunaendea sasa hivi?
Kwa maisha tunaendelea sasa hivi. So yani
Maana wewe una bajaji ujue hapo. Unapiga ruti asubuhi mpaka usiku, unatia hesabu mfukoni. Kwa hiyo tuambie ukweli. Kuna mtu ana kazi huko anasema sasa yule anasema hivi na sita itakuwaje? Wewe hapo itakuwa vipi?
changamoto ni kazi ni vile vile, ni kazi ngumu. Sababu kama sasa hivi baadhi zimejaa, hamna abiria. Abiria ukimwambia 1500 hapandi, bora amue kutembea kwa miguu tu kama nenda mbele daladala. Yaani changamoto lake ndio hilo. Yaani sasa kidogo kazi imekuwa ngumu. Sasa sijui kama shule ikifunguliwa itakuwaje sasa. Kazi imekuwa ngumu sana, changamoto.
Kipato unachokipata ni kile kile cha
Kipato ni ndio hiyo sasa, hata kipato kikubwa, mafuta sana yanazidi kwa sababu kipindi mafuta tulikuwa tunaweka 12,000 lita 4. Sasa hivi ukitaka mafuta 12,000 lita 4 uweze kupata hadi uweke 16,000 ndio upate lita 4. Sasa hivi mafuta kama ya kipindi kile huwezi kupata hii. Unaweza kupata 30,000 40,000. Au ukitoa hela mafuta unakuwa upate kitu. Yaani hapo unakuwa mbaliana na bosi, mnaanza kupigana sound na bosi sasa. Bosi mwenye bajaji. Bosi anataka bajaji yake, wewe hesabu hauna.
Na mabosi hesabu ziko pale pale.
Bosi apunguze hesabu pale pale. Bosi umeingia mkataba.
Sasa na unaonaje? Serikali ndio ina jukumu ama kuna namna tusubiri vita iishe? Kwa hiyo unavyoona.
Hapo serikali ina mzigo mzito sasa wa kufanya. Waangalie je, tunafanyaje? Tutaishi vipi sisi wa Tanzania?
Tumetoka kuwasikiliza wananchi ambao wamezungumza namna ambavyo maisha yatakuwa magumu, vijana hapa wakisema ya kwamba bila serikali hawatoboi. Kwa mujibu wao, baadhi ya gharama za vyakula zimeanza kupanda kwa mama ntilie, zikipanda kwa shilingi 500 zaidi ya hapo awali. Mambo yatakuwa vipi? Ushauri unaendelea kwa serikali ya kwamba waangalie namna ya kuona namna gani mafuta ambayo ndo kila kitu yanashuka. Tumehitimisha hapo kwa leo na tutaendelea tena. Mimi ni Samson Charles, mpaka wakati mwingine.
Ngenga, ngenga, ngenga za wananchi.